Asante,
Asante sana
kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
fadhili zako, twashukuru.
Baba na Mungu wetu, twaja kwako kwa shukrani asubuhi hii tukisema usifiwe na utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu. Twajiweka mikononi mwako tunaposemezana neno lako, tunaomba utunenee kwa njia ya ajabu kwa utukufu wa jina lako. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba mkono wako ulio hodari uwe juu yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukaketi mbele ya uwepo wa Bwana. Nichukue fursa hii niwakaribishe kwenye ibada yetu ya Kiswahili. Karibuni sana, hata ambao wanatutazama kwenye mitandao ya kijamii, muwe pamoja nasi katika ibada hii, na ninajua tutabarikiwa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nina furaha kwa sababu Mungu amenipea nafasi hii tushiriki neno la Mungu pamoja na tutabarikiwa. Ninawaomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 30, tutasoma kutoka 1 mpaka 8. Ni kifungu kirefu lakini tutapata baraka na ujumbe kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ninaomba 1 Samuel 30 kuanzia 1 mpaka 8. Lakini mkiniruhusu ninaweza rudi nyuma kidogo nianze 29 mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili: Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti. Nao Wafilisti wakawakwea kwenda Yezreeli. Sasa tukuje 30:1. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao waliupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka watoto waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Mstari wake wa 3, Biblia inasema hivi: basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake walichukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari wa 5, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Jezreeli na Abigaili alikuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe na mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote zilisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Naye kikosi akawapokonya wote. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaposhiriki neno hili la siku ya leo, ningetaka tulifuate neno kwa neno, na ninajua kwamba tutabarikiwa, maana tumekuja kwenye nyumba ya Mungu. Na ujumbe ambao ningetaka kuunena kwa dakika nilizonazo ni kwamba kujitia nguvu katika Bwana. ENCOURAGE YOURSELF IN THE LORD. Kujitia nguvu katika Bwana. Na kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona kwenye kifungu hiki ambacho tumekisoma. Na kwanza kabisa kitu ambacho kinajitokeza, namba ya kwanza ni kwamba kila Mkristo huwa anapitia kwenye dhiki. Kila Mkristo huwa anapitia kwenye dhiki, ama every Christian goes through moments of distress. Na hapa tunaona Daudi, na Daudi amezungukwa na maadui upande wa kushoto, upande wa kulia. Mahali tumesoma katika kifungu chake cha sura yake ya 29 11 inasema kwamba yeye alikuwa amefuatana vitani na Wafilisti. Na walipokuwa wameenda vitani, amepigana sana na Wafilisti. Upande huu mwingine nao kulikuwa na wale ambao ni Waamaleki. Kwa hivyo yeye alichukua jeshi lake akaenda vitani. Anaporudi, anarudi siku ya tatu. Hapo mstari wa kwanza ndipo Biblia inavyosema. Siku ya tatu akarudi, na kurudi nyumbani. Kila mtu anapoenda vitani huwa anatumaini arudi nyumbani, maana atakaporudi nyumbani atalakiwa na mke wake na watoto wake na familia yake. Lakini hapo walipoenda vitani wakapigana vita wakarudi, walipata kwamba nyumba zao namba ya kwanza haziko. Maadui wa Amaleki wamekuja, wamechoma mji wao, kila kitu. Zaidi ya kuchoma, wamechukua familia yote, wake zao, watoto wao wa kike na kiume, wote wamechukuliwa mateka. Na hivyo hata kama huyu mtumishi Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni mwelekevu, ukisoma pale juu sura yake ya 29 na usome mstari wake wa 6, inasema kwamba huyu ni mtu alikuwa na moyo mzuri, mtu ambaye ni mwelekevu mbele za Bwana. Yeye ni mtu ambaye hakukuwa na lawaa mbele ya macho ya Mungu. Lakini hata kama alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri namna hiyo, anapatwa na dhiki. Na pia tukifikiria kuhusu yule ambaye anaitwa Ayubu, Ayubu pia alikuwa ni mtu ambaye ni mwelekevu mbele za Mungu. Moyo wake na moyo wa Mungu walikuwa ni marafiki. Yeye Biblia yasema kwamba ni mtu ambaye aliuondokea uovu. Ni mtu ambaye mbele za Bwana tunaweza sema mtu ambaye ni blameless, upright, someone who shunned from evil, mtu ambaye ni mwelekevu mbele za Bwana. Na hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba hata kama sisi ni Wakristo, watu ambao ni waelekevu mbele za Bwana, bado tutakutana na dhiki katika maisha haya. Dhiki ni wakati ambapo wengine wataita ni uchungu. Uko pale uko na uchungu ukiwa peke yako. Hata kama umeokoka kiasi gani, hata kama unaomba kiasi gani, hata kama unanena kwa lugha kiasi gani, kwa wakati mmoja katika maisha yako utajipata kwenye dhiki. Je, unajipata kwenye dhiki hii kwa sababu umefanya dhambi? La hasha. Utajipata kwenye dhiki hii maana hayo ndiyo mambo ambayo hufuatana na wale watu ambao ni wenye haki. Biblia inaniambia katika Zaburi 34 mstari wake wa 19 ya kwamba dhiki ya mwenye haki ni nyingi, lakini Bwana humkomboa kwa hizo zote. Kwa hivyo dhiki hizi na mambo magumu na shida na uchungu yanakuja kwetu sisi kwa sababu sisi ni wenye haki. Na Biblia yasema kwamba hata zikija kwa mtu mwenye haki, Bwana atamkomboa. Na hivyo nataka nimtie mtu aliye katika dhiki nguvu ya kwamba katika dhiki hiyo Mungu atakuja na atakukomboa katika jina la Yesu. Sasa huyu Daudi alikuwa ni mwelekevu, Ayubu alikuwa ni mtu ambaye ni mwelekevu mbele za Bwana, lakini alipatwa na dhiki maishani. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 43 mstari wake wa pili inasema, utakapopitia kwenye maji nitakuwa nawe. Sio kama utapitia, la hasha. It is not a matter of if, it is a matter of when. Ni lazima dhiki itakuja. Sasa Biblia hapa yasema ya kwamba utakapopitia kwenye maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Utakapopitia kwenye mito haitakugharikisha, haitakubeba. Utakapotembea kwenye moto, when you walk through the fire. Na nyinyi nyote mnajua kwamba sio rahisi kupitia kwenye moto, walking over the fire, it is very painful. Lakini Biblia haisemi kama utapitia, la hasha, inasema utakapopitia. Na kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, asubuhi ya leo ni vizuri tukumbushane ya kwamba kama wewe umeokoka, kwa wakati mmoja maishani mwako utapitia kwenye dhiki. Na dhiki hii itakapokuja kwako, ujue kwamba sio wewe wa kwanza, imewafanyikia watu wengi. Na wakati dhiki hii inapokuja kwenye maisha yetu, wakati mwingine huwa inagusa wale watu ambao wako karibu na sisi, watoto wetu, wake zetu na mambo kama hayo. Tukisoma kuhusu huyu mtumishi ambaye ni Daudi, yeye dhiki ilikuja kwa sababu aliporudi nyumbani alipata kwamba possessions zake, nyumba yake yote imepata moto.
Na wale watu walikuwa na wao vitani. Akapata kwamba wake zao, kwanza yeye alikuwa na wake wawili, wote wametekwa nyara. Watoto wake wa kike na wa kiume wote wametekwa nyara. Na hivyo wanaporudi sasa, unakuwa ni wakati wa kuomboleza, ni wakati wa uchungu, ni wakati wa machozi. Tukiangalia kisa cha Ayubu, yeye alikuwa na vijana 7, alikuwa na vijana wa kiume 3, alikuwa na ng'ondu, zile sheep, kondoo 7,000, alikuwa na camels, alikuwa na yokes of oxen, alikuwa na donkeys. Na wakati anaguswa ama wakati dhiki inapokuja kwake, inakuja kwenye vitu alizo nazo. Na hivyo wandugu na wadada, tujue kwamba hata kama umeokoka kiasi gani, dhiki itakuja kwako. Na wakati wa dhiki, jambo la pili ambalo ningetaka kusema, wakati wa dhiki imeruhusiwa kulia. When distress comes, it is allowed that we cry. Maana kuna wakati tunajikausha na kusema ni kama hakuna jambo ambalo limetokea. Lakini katika kifungu hiki ambacho tumekisoma, mstari wake wa 4 inasema kwamba ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao wakalia mpaka walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Yaani inafika mahali dhiki imekumbana na wewe, na wakati dhiki imekuja kwako unajipata you are in a cocoon, uko mahali peke yako, unaona hakuna mtu anakujali, unajipata uko pale peke yako. Sasa hawa wakati waliporudi kutoka vitani wakapata kila kitu kimechukuliwa, walifanya nini? Walilia sana. Biblia yasema hivyo. Na walilia mpaka wakakosa nguvu ya kulia tena. Na ujue ni kilio cha wazee, maana wamama hawakukuwepo. Katika siku zile wakati wa vita, wamama na watoto hawangeenda vitani, ni wanaume peke yake walikuwa wanaenda vitani. Sasa wameenda vitani, wamepigana siku ya kwanza na ya pili. Siku ya tatu wanaporudi nyumbani wanapata kila kitu kimechukuliwa. Wanaume walikuwa wanalia kama watoto. Wakalia mpaka Biblia inasema kwamba wakakosa nguvu ya kulia. Yaani ni pale huwa tunasema umelia mpaka machozi imeisha, kwa sababu umefika mwisho wako. Na hivyo ni vizuri tujue kwamba wakati wa dhiki imeruhusiwa sisi tulie. Na hivyo ndivyo Daudi alivyofanya pamoja na jeshi lake. Na nikakutana na neno katika Zaburi 34:15 inasema, macho ya Mungu yako juu ya wale wenye haki na masikio yake husikia kilio chao. Kwa hivyo the righteous, when the righteous cry, wenye haki wanapolia, Mungu huwa anasikia kilio chao. Na hivyo ndugu yangu na dada yangu, ukijipata mahali, si lazima machozi itoke physically, lakini unapata wakati mwingine roho zetu zina kilio ndani, imeruhusiwa kwenye Biblia. Maana kuna wakati mwingine tutafanya kila kitu vile tunafaa tukifanya, lakini matokeo ni yapi? Ni dhiki, ni uchungu katika maisha yetu. Na haya ni mambo ambayo watu ni kweli watakuja wakufariji, wakwambia I know how you are feeling, lakini hakuna mtu anajua what you are feeling inside. Lakini hata ikifika hapo, ndugu zanguni, inabidi tulie na tuomboleze, kwa sababu wakati wa kilio umefika. Katika ibada ya asubuhi nilipeana mfano wa CEO wa kampuni ya Nokia, na wengi wetu najua tuko na hizo simu za Nokia. Na hiyo kampuni ya Nokia ilinunuliwa na kampuni ya Microsoft. Na wakati ambapo yule CEO alikuwa anatoa speech ya sasa kuiuza kwa kampuni hiyo nyingine, aliposimama kwa podium kuongea, baada ya kuongea maneno yake ya mwisho alisema hivi kwa Kiingereza, we didn't do anything wrong. Yaani kusema kwamba kila kitu tulifanya sawa. We did everything, we didn't do anything wrong, but somehow we lost. And he really cried on stage. Na watu walikuwa wanashindwa, kwa nini huyu CEO, kampuni tunaijua dunia mzima, kwa nini analia? Kwa sababu yeye alikuwa katika distress, alikuwa katika shida, amejaribu, ameichochea, amejaribu kila kitu anaweza. Na hapa anasema we didn't do anything wrong, but somehow we lost the battle. Kwa hivyo wakati dhiki inakuja, wataalamu wanatuambia kwamba when we cry, it is part of the healing process. Sasa yeye anasema hivyo kwa sababu alikuwa kwenye dhiki kubwa, dunia nzima, kamera za dunia mzima, BBC na zinginezo zimemulika, aseme ni nini kilichoenda vibaya. Anasema Sisi tulifanya chochote tungeweza kufanya, lakini alikuwa kwenye dhiki tayari. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, wakati dhiki inakujia, inafika mahali tumeruhusiwa tuomboleze na tulie. Na kumbukeni ya kwamba kilio kinaweza kuja usiku mzima, lakini asubuhi ni raha na furaha. Jina la Bwana lisifiwe. Na tujue kwamba distress comes from within and from without. Wakati mwingine dhiki itakujia kutoka kwa watu waliokule nje, na wakati mwingine dhiki itakuja kutoka ndani ya nyumba yako, katikati ya watoto wako, katikati ya spouse wako, dhiki itatokea kule. Na tukisoma hiki kisa ambacho tumekiona hapa, Biblia inasema kuhusu Daudi, na Daudi ametoka vitani na amekuja na wale foot soldiers ama wanajeshi wake. Kwa hivyo hii ni timu wamekuwa pamoja, wamepigana vita, wameshinda vita, sasa wamerudi nyumbani. Na wanaporudi nyumbani unapata kwamba sasa anaporudi yeye vita vyake sio na Waamaleki, sio na wale Wafilisti, anakuja kwamba hii kundi lake ndio anasema hii, na watoto wetu wameenda wote, wake zetu wameenda wote, si tunaweza kumstone huyu kiongozi wetu Daudi? Na hivyo ndivyo tunasoma hapo katika mstari wake wangapi? Wale tunafuata mstari wake wa 4 unasema ndio Daudi. Mstari wa 4 unasema wakainua sauti zao wakalia. Mstari wa 5 unasema na hao wake wawili wa Daudi walikuwa pia wamechukuliwa, naye Daudi akafadhaika kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe na mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote zilisononeka. Unajua everyone treasures his family. Sasa unapata kwamba mke wako, watoto wako wote wameenda. Sasa inapofika hapo, yeye akawa tena hajaribu kushawishi Wafilisti na Waamaleki. Sasa amekuja nyumbani, ni jeshi lake mwenyewe limemuinukia. Na tukitazama kisa cha Ayubu katika Biblia, yeye dhiki yake haikutoka kule nje tu, ilifikia mahali ambapo watoto wake wameenda, wanyama wake na mifugo wameenda, mpaka marafiki zake watatu wangemtia moyo wamekuja wakiangalia hivi hawaoni Mungu. Ikafika mahali mpaka mke wake mwenyewe, distress from within, mke wake mwenyewe anamwambia sasa mahali umefika mtumishi wa Mungu, wewe mtukane Mungu ufe. Na hivyo ni vizuri tujue every Christian, kama unanisikia hapa na umeketi hapa ama unatutazama kwenye mitandao, kwa wakati mmoja utajipata kwenye dhiki. Dhiki itatoka nje, nyingine itatoka ndani na inakutazamia wewe. Na hivyo wakati mambo haya yanakuja, ninafaa nikumbuke kitu kimoja, ya kwamba God is with me in this thing. Maana mambo haya yote tumesema yanakuta watu ambao wamepakwa mafuta na Mungu. Na hivyo baada ya kujua kwamba dhiki inaweza kutoka ndani na kutoka nje, jambo la nne ambalo kila Mkristo anafaa alifanye ni kujitia moyo katika Bwana. Encouraging yourself in the Lord. And this is the title of my message. Ya kwamba ni lazima kila mmoja wetu ajitie nguvu katika Bwana. Haswa majira tulio ndani yake, ambapo wakati mwingine kazi na biashara inapanda juu inashuka chini. Wakati mwingine utafanya kitu ukifikiria mambo yataenda sawa. Wakati mwingine utachukua loan uwekeze ukitumaini sasa tumemalizana na second wave, sasa uone kwamba biashara itainuka. Alafu wakati umewekeza tu third wave inaingia na wanasema ni mbaya kuliko hizo zingine. Ukifikiria kwamba furaha itakuja, unapata ni dhiki tena. Lakini katika dhiki hiyo, kama mtu wa Mungu, kitu ambacho tunafaa tukifanye ni kujitia nguvu katika Bwana. Na kwa nini unajitia nguvu? Unajitia nguvu, Elder Gitau, kwa sababu hakuna mtu wa kukutia moyo. Kila mtu ako na dhiki yake. Sasa imefika hapa, hakuna mtu wa kukutia moyo, ni wewe mwenyewe ujitie moyo katika Bwana. Na hapo ndipo kila Mkristo anafaa afike, ajue ya kwamba inafika mahali katika maisha yetu ya kwamba wewe mwenyewe ndiye utakayejitia moyo. Kwa Kiingereza ni kusema you have to encourage yourself in the Lord. And to encourage yourself means you have to inspire yourself. You have to uplift, motivate yourself, because there is no one else to motivate you. Wakati unafika mpaka wale wamekuzunguka watoto wako, wao ndio wanakuuliza maswali magumu, unashindwa kama wewe ndiye mzazi wao. Unafika mahali hakuna kimbilio. Kimbilio litakuwa ni Yesu. Jitie nguvu katika Bwana. Na ukifanya hivyo, Mungu ndiye atakayekutia nguvu na kukuwezesha. Na hapo ndipo inapofika wakati wa kujitia nguvu, hapo ndipo hata wewe mwenyewe unajiita kwenye mkutano, hata unaimba zile nyimbo zinaweza kukuinua, maana hakuna mtu wa kukusaidia kwenye dhiki yako, uko peke yako. Unasema Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na unaimba wimbo mwingine wowote unaweza kuimba maishani mwako. Wakati mwingine hata unanena kwa lugha ujitie nguvu, maana unaona discouragement from every side. Wakati mwingine hata unajikumbusha mambo ambayo Mungu amekufanyia siku za kale, na si vibaya. Wakati mmoja Daudi alifika mahali pa kukubaliana na Goliath. Na alipofika hapo akajikumbusha akasema, wakati nilikuwa malishoni na mbuzi wa baba yangu, wakati mwingine dubu alikuwa anatokea, ninamshika, ninamrarua. Wakati mwingine ilikuwa ni simba mdogo alikuwa anakuja kurarua mbuzi, na mimi namshika na mrarua. Unajikumbusha the small victories that God has given you. Wadugu na wadada, hatuna nafasi ya kukufa moyo, lakini tuko na nafasi ya kujitia moyo katika Bwana. Amina. Praise the Lord. Na hapo ndipo hata unatafuta mistari katika Biblia inayokutia moyo, maana umefika mahali uko peke yako. Bwana wetu Yesu Kristo alifika mahali pa dhiki, amepitia dhiki kubwa, amepitia mateso. Hata yeye akiwa mwana wa Mungu akaona kama Mungu hayuko pamoja na yeye. Akafika mahali akasema, Baba, kama inawezekana, naomba uniondolee kikombe hiki mbele zangu. Lakini akaenda hapo mbele akasema, lakini si mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe. So next time when you find yourself in a wilderness, don't give up. Encourage yourself even when no one else is encouraging you. Unajitia moyo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo maandiko yametuambia Daudi alifanya. Wakati kuna Wafilisti wamemkondolea macho, wakati kuna Waamaleki wamemkondolea macho, jeshi lake lote limekaa pale, wanasema tuchukueni mawe tumpige kiongozi wetu. Yeye alitukosesha njia, alituambia twende safarini tukapoteza kila kitu, tumpige kwa mawe. Jamani, we need to get to that point, tujitie moyo katika Bwana. Baada ya kujitia moyo katika Bwana, jambo la tano na ni la umuhimu sana. Baada ya kujitia moyo, kuna kitu cha umuhimu ambacho Daudi alifanya. Alifanya nini? Mstari wa 6 umesema Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani. Siku hizo wakati mfalme alikuwa anakuja kwa Mungu kwa maombi, hakukuwa anakuja akiwa amevaa mavazi tuliyonayo. Alikuwa anavaa nguo ambayo inaitwa naivera. Naivera ilikuwa ni nguo ya maombi. Kwa hivyo wakati mfalme alivaa nguo hiyo, alikuwa anaivaa ili aingie kwenye uwepo wa Mungu. Sasa yeye baada ya kujitia moyo katika Bwana, anaitisha kuhani, niletee nguo yangu ya maombi. Akaivaa nguo ya maombi, akaingia kwa Mungu kumuuliza Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Hapo mstari wake wa 8 unasema Daudi akauliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye Mungu akamjibu akamwambia, fuata kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sasa anauliza Mungu, kila kitu kimechukuliwa, tufanye nini? Akavaa nguo ya maombi, akaenda kumuuliza Mungu, to inquire. Hakwenda kumwambia Mungu nimepanga hivi. Na hapo ndipo mara nyingi huwa tunakosea. Wakati tumejipata kwenye dhiki, tumefika mahali tunafaa tumuulize Mungu, na Mungu niifuate njia gani? Na Mungu kutoka hapa mimi nifanyeje? Lakini mara nyingi tunapoenda kwa Mungu tuko na mpango wa kwanza na wa pili na watatu. Tunasema Bwana, mimi nakuomba unibarikie mpango wangu huu wa kwanza. Usipoingiana Mungu wa pili unibarikie, na ikikosekana Baba wa tatu unibarikie. Lakini Daudi anatufunza yeye anaenda kwa Mungu kumuuliza, sio kumwambia. Anamuuliza Mungu, je, mimi nikiwafuata, niwafuate nisiwafuate? Nikiwafuata nitawapata ama sitawafuata? Anamuuliza Mungu. Na sisi pia tujifunze kwamba wakati wa dhiki tunafaa tuende kwa Mungu tumuulize Mungu, njia ni ipi? You are the light unto my feet. Baba, nionyeshe njia. Na kwa hakika Mungu alijibu papo hapo. Mungu akawaambia wafuate, utawapata.
Na nilikuwa ninafurahi kwa sababu ingawa sina muda wa kupitia kisa hiki chote, walipoambiwa na Mungu endeni, Mungu akielekeza nyayo zako utafanikiwa. Walipokuwa wanaenda wakakutana na kijana mmoja, an Egyptian. Alikuwa kwenye hilo kundi la maadui, lakini akapatwa na njaa sana, akashindwa kuenenda na wengine, akabaki nyuma. Walipoenda wakampata yule Egyptian, wakampatia chakula akakula akashiba. Aliposhiba wakamuuliza, na je, umeona watu wamebeba wake zetu, watoto wetu na kila kitu? Akasema ndio, nimewaona. Wamefuata njia hii, wakaelekea. Uzuri walipoenda wakapatana na wale adui zao na wake zao na kila kitu, wakawachukua wakawarudisha nyumbani. Lakini ile nafasi ninapenda sana ni kwamba waliporudi nyumbani, sasa ilibidi they sort themselves out. Unajua sasa ni wake wengi na watoto wengi, wake na wa kiume. Sasa ikabidi kila mtu atafute watu wake, na hiyo huwa inafanyika katika vita. Wakati wowote vita ikiisha, hata hapa duniani sasa hivi, kama kuna vita Sierra Leone, vita hivyo vikiisha na watu wamesambaratishwa kwenye kona zote za dunia, kazi ya Red Cross ni kuhakikisha kwamba kama kuna mtu ambaye amepotelea Kenya, wamechukua details zake. Kama kuna mwingine amepotelea South Africa, Red Cross in South Africa wanachukua details za huyo mtu. And then now they try to reunite. Kama wakati wa vita mke alipotelea Sierra Leone, mzee akakimbia South Africa asylum, mwingine akaenda Ethiopia. Lazima sasa hao watu wote waletwe pamoja, wahakikishe kwamba familia hiyo imerudishwa pamoja. Sasa walifanya hivyo pia kwenye Biblia, ya kwamba kila mtu akatafuta, kama ni Elder Gitau anatafuta mke wake katikati ya watu na watoto wake wote, wake na waume wote unawatafuta, na yeye Elder Wang'ombe anafanya hivyo hivyo. Biblia inasema kwamba walipotafuta, there was nothing missing. Jina la Bwana lisifiwe. Yaani kila mtu alitafuta, hakuna mtu alisema ati mimi nimekosa my wife, mimi watoto nimepata wanne watano sikupata. Kila mtu Biblia inasema alipata. Nothing was missing. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu they decided to seek the face of God. Kama wangeenda na akili zao wenyewe, wangeenda a different direction na hata wasipate wake zao na waume zao. Na hivyo nawaomba kwamba tuendeni kwa Mungu kwa kumtafuta na kumuomba, maana msaada wetu watoka kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Biblia inasema katika Zaburi 121, nikielekea kutamatisha, niseme tu kwa Kiingereza, yasema hivi: I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israelwill neither sleep nor slumber. Jina la Bwana lisifiwe. Ya kwamba mimi nitatazama milimani, mabondeni, msaada wangu mimi watoka wapi? Alafu yeye mwenyewe anaendelea, baada ya kuuliza swali hilo anaendelea anasema, msaada wangu watoka kwa Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Anasema kwamba nitatazama, msaada wangu mimi utatoka wapi? Kisha anasema msaada wangu watoka katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Kanisa, akulindaye halali. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mungu wako ndugu, Mungu wako dada, halali. Katika dhiki tafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na hivyo nirudie mambo haya tena, nikimalizia niseme hivi. Jambo la kwanza ni kwamba kila Mkristo ajue kwamba atapatana na dhiki, inamkujia kila mtu. Pengine wewe uko kwenye dhiki moja na nyingine itakuja, hiyo ulio nayo itaisha, nyingine itakuja. Lakini katika dhiki unayoipitia, jua ya kwamba mambo kama hayo humpata kila Mkristo. Katika dhiki, jambo la pili, imeruhusiwa kulia. Kwa hivyo wakati unajipata unaomboleza, uko na uchungu mwingi rohoni kwa sababu ya jinsi mambo yamekutendekea, kama Mkristo imeruhusiwa. Na pia tujue kwamba jambo la tatu, tutakutana na dhiki kutoka nje na kutoka ndani. Wakati mwingine unajipata mahali uko peke yako, unaona kama hakuna mtu aliye upande wako. Na hivyo jambo la nne, jitie nguvu katika Bwana. If you don't encourage yourself, no one will really encourage you.
It starts with you encouraging yourself and then we coming to encourage you. Na jambo la mwisho, wandugu na wadada, tuwe watu wa kuutafuta uso wa Mungu na tuwe watu wa maswali mbele za Mungu. Maana mara nyingi tunapokuja kwa Mungu, hata katika maombi yetu na kufunga, huwa tunakuja kwa Mungu kusema, Baba, nimepanga safari hii, ninaomba uniongoze. Lakini inafaa ianze kumuuliza Mungu swali, niende safari hii ama nisiende? Akishasema enda, sasa unamwambia andamana pamoja nami na kuomba. Na hivyo tuwe watu wa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu sisi ni zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Sisi ni watu ambao msaada wetu hautoki hapa, msaada wetu watoka kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Jina la Bwana lisifiwe. Na hivyo hata wakati utakuwa umefinywa, katika Wakorintho Biblia inasema hivi, that no temptation that has come to you which is not common to men, but God will make a way of escape. Kwa hivyo wakati umefinyika mahali unaangalia kulia kushoto, hakuna tumaini, Mungu anasema atatengeneza njia. He will make a way of escape. Na hivyo maana ni Mungu anatengeneza njia, basi twendeni kwa huyo Mungu tumtafute, ili wakati tutakuwa kwenye dhiki atuondolee na atutengenezee njia katika jina la Yesu. Amen. Na iwe kwamba baada ya kila kitu, after everything is sought, nothing is missing. I was liking that. Ya kwamba hata dhiki hii tukiipitia na hii nyingine, Mungu wetu atatutengenezea njia katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Mungu atuwezeshe, atusaidie, tusijiongoze sisi wenyewe, maana yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu zetu. Atusaidie katika dhiki zetu, atuonyeshe njia katika jina la Yesu Kristo. Tufungue vinywa vyetu kwa Bwana katika jina la Yesu, tukimuomba Bwana tuongoze. Hatuwezi pasipo wewe. Wewe ndiye nguvu yetu maishani. Pasipo Roho wako hatuwezi.